Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewataka viongozi mbalimbali mkoani hapa kuendelea kuhamasisha wananchi kuhusu sensa ili kuwajengea uelewa kuhusu umuhimu wa zoezi hilo katika maendeleo ya mkoa. Akizungumza wakati akifunga mafunzo kwa waratibu na wakufunzi wa sensa katika ukumbi wa chuo cha VETA mjini Singida, Dr. Mahenge amesema idadi sahihi ya watu ni muhimu katika kuigawa kwa usahihi keki ya taifa. Dr. Mahenge amewahimiza washiriki wa mafunzo hayo kuhakikisha wanaiheshimu dhamana waliopewa na serikali katika kuratibu zoezi hilo.
Lazima ninyi wakati wote mwe mfano katika nidhamu, ikiwemo nidhamu ya kuheshimu na kuzingatia muda na ratiba za mafunzo, mavazi, lugha ya staha na inayoendana na mazingira ya mafunzo yenu na ya maeneo yanayohusika. Ninyi mliopata mafunzo leo mkawa waaminifu, mkajituma, mkawa wavumilivu, mkawa na lugha stahimilifu, kila kitu mkafanya vizuri, lakini unaenda kwenye kaya mwananchi hayupo, mafanikio hayapo. Kwa hiyo huu upande wa kuhamasisha wananchi, na wahamasisha viongozi wote tuendelee kutoa elimu kwamba ili tupate maendeleo ambayo ni yanalingana na changamoto tulizo nazo, ni lazima idadi yetu ijulikane pale tunapoishi na shughuli tunazofanya na changamoto. Kila mwananchi ajue kwamba kujitokeza kwenye sensa hii ni kama vile unaweka kete ili uweze kupata maendeleo zaidi katika eneo lako. Ni muhimu sana.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascal Mragili na mratibu wa sensa mkoa wa Singida na Ing'oya Kipuyo wamemhakikishia mkuu wa mkoa wa Singida kuwa washiriki wa mafunzo hayo wamekamilika tayari kwa kuyabeba majukumu yaliyoko mbele yao.
Hawa wakufunzi wetu wanaokwenda kuwafundisha makarani kujiridhisha kwamba walichofundishwa wamekielewa kimatendo na wanaweza kukifanya kwa ukamilifu na weledi mkubwa sana. Kwa hiyo nikuhakikishie tuna timu ambayo ni nzuri iliyokamilika, na hatutarajii katika mkoa wa Singida kuona zoezi la sensa likiwa limeharibika. Matarajio yetu ni kwamba mkoa wa Singida utafanya sensa kwa weledi mkubwa, umakini mkubwa na kukamilisha ndani ya muda uliopangwa.
Mafunzo haya yalifanyika vizuri na kwa ubora unaotakiwa kwa kufuata miongozo yote ya kitaifa na kimataifa, na hivyo wahitimu wote wako tayari kwa jukumu lililo mbele yao. Walifanya majaribio matatu na wastani wa ufaulu ulikuwa zaidi ya 70%. Walimu walitimiza wajibu wao kwa ufanisi na kutimiza malengo ya mafunzo ya kuhakikisha kuwa darasa letu la Singida linatoa wakufunzi bora watakaokwenda kuwatoa makarani bora kwenye ngazi ya wilaya.
Baadhi ya wakufunzi wa sensa ambao wamepata mafunzo hayo wameihakikishia serikali kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kufanikisha zoezi hilo.
Kwa majina naitwa Neema Elo Luhebya, ni karani au mkufunzi mtarajiwa ambao nahitaji kwenda kuwafundisha watu wengine. Kwa Tanzania yetu mimi nimefurahi kwa kweli tulivyoshirikishwa katika mafunzo ya sensa kwa makundi maalum, na tupo tayari kushirikiana na watu wengine. Kwa ngazi ya mkoa tumefurahi sana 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 uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa wetu amewashirikisha viongozi ili na sisi watushirikishe katika haya mafunzo ya sensa ya mwaka huu.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutushirikisha watu wenye ulemavu katika zoezi hili la sensa. Lakini nikiwa kama mkufunzi sasa, ninatoa wito kwa wazazi, familia zenye watu ama watoto wenye ulemavu kuhakikisha kwamba zinatoa taarifa sahihi na kutokuwaficha watoto wenye ulemavu ili taarifa zao ziibuliwe na kwenda kupanga mipango mizuri ya serikali kwa ajili ya kuwahudumia na kuleta ustawi watu wenye ulemavu nchini.
Majina yangu mimi naitwa Amos Aidan Machaka na nimetoka wilaya ya Manyoni. Kwa mafunzo niliyoyapata kwa muda wa siku 21 yanatosha kabisa kuniandaa kwenda kuwapelekea wenzangu ambayo wao wenyewe watakuwa tayari kuyapokea kutoka kwangu. Msisitizo wangu kwa kweli kwa sensa ya mwaka 2020 kwenye utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sensa hii iko tofauti na miaka mingine yote. Maswali yatakayoulizwa kwenye kishikwambi ni maswali yote ambayo yanalenga kupata data au taarifa zitakazotumika katika maandalizi ya bajeti.
Jina naitwa Ramadhani Maulidi Mrisho, Ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA mkoa wa Singida.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.